Kazi yako ni kukaa jikoni na si kuhudumia wateja. Mbona hili linaeleweka? Unajua kupika lakini huna mvuto. Ukiendelea hivi utakimbiza wateja. Hebu nipatie hiyo sahani chapu kisha urudi jikoni. Nahisi kama kuna maharage yanaungulia. Skora alimwambia mdogo wake. Nisamehe kwa kuingilia majukumu yako, Stella alijitetea huku akikabidhi sahani. Kwa siku naomba samahani mara ngapi? Ifike mara ulipumzishe hilo neno. Skora aliongea kisha kaondoka kwa mwendo wa madaa. Mwenyewe alikubali kuliko kitu chochote kile. Sketi yake imechanika. Kama nitamuita kumkumbushia, atanipigia kelele mpaka ngoma ya masikio yangu ipasuke, Stella alijisemea kisha akakimbilia jikoni. Mgahawa wa Jiwe la Dhahabu unategemea uwepo wake. Watu wengi hupenda kula mahali hapa. Wasijue mkono wa Stella ndio unawapa ladha nzuri ya midomoni mwao. Mara nyingi hongera na asante huwa zinaenda kwa Skora. Nachoka kukaa jikoni, naomba kupumzishwa, Stella alimlalamikia shangazi yake asubuhi moja akiwa anapambana na kuchoma mandazi. Hakuna sehemu utaenda, nipo tayari nikuweke msukule. Juzi dada yako kachoma chapati, hakuna hata mteja mmoja aliyeulizia kuhusu chapati. Ni kama anamkosi na mapishi. Mwache endelee kuhudumia wateja. Kazi yangu itakuwa ni kufunga mahesabu na kuagizwa kusogeza maji au chumvi. Tafadhali acha kulalamika, itapendeza kama utaendelea kubebana hivi hivi. Sara, yani shangazi yao, alizungumza. Basi Stella alifunga mdomo wake, si mtu wa kupenda kujibizana. Katika uwanja wa ndege wa Taifa anaonekana kijana mmoja mtanashati mwenye soga za kizungu ingawa ni Mwafrika. Nina kama dakika 20 tu tangu nishuke kwenye ndege. Nimechoka kukusubiri. Acha niingie mtaani. Utanitafuta kwa muda wako, Jose aliongea na simu ikionekana kuzila. Anaamua kukomoa kabisa kwa kuzima simu. Alitembea kidogo akasimamisha taksi. Nipeleke kwenye mgahawa wa bei ya chini kabisa, aliongea huku akitoa miwani yake. Dereva taksi aliishia kukodoa macho kwa jinsi mwanaume huyu anavyonukia. Marashi ya bei ghali hakustahili kuongea neno kama hili. Karibu kwenye gari, dereva taksi aliongea huku kichwani mwake akifikiri ni mgahawa upi wa bei ya chini unamfaa Jose aka mzungu mweusi. Baada ya kukumbuka mgahawa wa Jiwe la Dhahabu, aliongeza kasi ya gari lake. Nadhani hapa kuna kufaa. Huu ndio mgahawa wa bei che kabisa hapa tauni, dereva taksi aliongea. Shukrani, Jose aliongea kisha akalipa nauli. Mwanangu, unanipa dola hii nitaenda kuichange wapi? Basi chukua hii perfume, ni ghali sana na sina uhakika kama hapa Bongo ipo. Sijabadilisha fedha, sijui hata kwenye huo mgahawa naenda kufanyaje. Hebu niazime noti ya shilingi 10,000. Shika na hii wallet, ni ngozi kabisa. Hapa Bongo hamna. Jose alijipigia debe. Dereva taksi hakuleta ubishi hata kidogo. Vitu alivyopatiwa vilikuwa vya thamani kubwa kuliko hata shilingi 10,000 anayotakiwa kuitoa. Basi Jose alipiga hatua, akazama ndani kabisa ya mgahawa wa Jiwe la Dhahabu. Skora akiwa anapeleka sahani ya ugali nyama kwa mteja, alijikuta kidoa sekunde kadhaa baada ya kumwona Jose. Harufu ya marashi yake tu ilitapakaa mgahawa mzima. Kwa nini saa ngapi hata mtu agize ugali nyama asubuhi namna hii? Jose alijiuliza huku akikaa kwenye kiti. Kaka pale unakula nini? Skora alipaza sauti huku akionyesha tabasamu. Mwenyewe huwa analiamini sana tabasamu lake balaa. Anaamini ndio uchawi wa kuwavutia wateja warudi tena na tena. Chapati mbili na chai ya maziwa, Jose aliongea kisha akaanza kuangaza macho yake huku na kule. Alichungulia zaidi ya mahali anapoelekea Skora. Alifanikiwa kuona mkono wa Stella tu akiwa ameshika kisukumio cha chapati. Ah, kule ndio jikoni, Jose alijisemea kisha akaendelea kusubiri. Harakisha, weka chapati mbili na chai ya maziwa. Fanya haraka, Skora aliongea kiasi cha kumrushia mate mdogo wake usoni. Tatizo ni nini hadi unaharakisha hivyo? Ni mteja wa aina gani huyo kaja kiasi cha wewe kunichangamkia hivi? Stella aliuliza. Ni mteja kama wateja wengine, sema anaonekana kuwa na haraka sana. Sawa, chapati mbili na kikombe kimoja cha chai ya maziwa, Stella aliongea kisha akaweka chapati pamoja na chai. Basi Skora aliondoka kwa haraka kuliko siku zote, alimanusuru adondoke. Bahati nzuri shangazi yake aliwahi kushika sahani. Hakikisha miguu yako inakuwa na macho unapokuwa hapa kwenye mgahawa, Sara, yani shangazi yake, aliongea kisha akaendelea na safari yake. Samahani kwa kuchelewa, Skora alijitetea. Wala hujachelewa, Jose aliongea.
Basi chai na vitafuno viliwekwa mezani. Kabla Jose hajanywa chai, alipiga alama ya msalaba. Ni mtu wa kupenda kusali kabla ya kula. Hivyo ndivyo walivyofunzwa na marehemu mama yake. Kadri alivyozidi kunywa chai, ndivyo alizidi kumkumbuka mama yake. Ladha ya chapati na chai ya maziwa ilikuwa ni sawa na ile ya mama yake. Wacha machozi ya mlengelenge. Aligeuka huku na kule aone kama kuna watu wanamwangalia. Alijisikia vibaya sana baada ya kukuta wateja wote waliokuwa hapa wanamwangalia yeye. Nafikiri chai zenu zimepoa, Jose aliwakumbusha. Ilikuwa ni aibu kwao. Kila mmoja aliendelea na biashara yake. Mhudumu aliita kwa sauti baada ya kumaliza kula. Skora alikuja na kaimbia kama hana akili nzuri. Nadaiwa dola ngapi? Dola? Skora alishangaa mno. Ah, samahani, namaanisha nadaiwa shingapi? Shilingi 1000. 1000? Yaani chapati mbili na kikombe kimoja cha chai ni shilingi 1000? Jose aliuliza kwa mshangao. Ndiyo hiyo bei kaka. Shika hii pesa, usirudishe chenji. Na hii lipstiki naomba umpatie mpishi. Mwambie upishi wake ni mzuri kiasi kwamba nimemkumbuka mama yangu. Jose aliongea kisha akaondoka zake. Skola hakuamini kama shilingi 9,000 yote itakuwa yake. Alichimbia lipstiki kwenye mfuko wake wa suruali. Hakuwa tayari kumpatia mdogo wake wala kumfikishia ujumbe aliopatiwa. Upande wa Jose, anaamua kuwasha simu ili awasiliane na dereva nyumbani kwao. Njoo unichukue, nipo kwenye mgahawa umeandikwa Jiwe la Dhahabu, aliongea kisha akakata simu. Dereva alizunguka kwenye migahawa yote mikubwa mpaka kaimaliza, lakini hakuona mgahawa ulioandikwa Jiwe la Dhahabu. Anaamua kuulizia kwa watu. Alichoka akili yake baada ya kuelekezwa. Anatumia dakika 8 tu kumfikia. Nadhani unakula sana siku hizi kiasi kwamba unakuwa mvivu hata kuendesha gari, Jose aliongea huku akimrushia kibegi. Dereva aseme nini sasa? Alikubali lawama zote. Wakati yote inaendelea, Stella alikuwa anachungulia kupitia dirishani. Alijikuta akiacha tabasamu kutokana na namna Jose anavyompelekesha dereva. Nyama inaungua, sauti ya shangazi yake ilimshtua, akaachana na mambo ya kuchungulia dirishani. Ni kitu gani unachungulia dirishani hadi nyama inaungulia? Kama umechoka kuwa mpishi wa huu mgahawa, ondoka, Sara alitishia. Vile Stella alivyochoka na mambo ya jikoni, alisimama aondoke. Mtoto wewe una balaa. Hakuna sehemu unaenda, kaa hapa jikoni. Utakufa ukiwa unaamua ngano na dada yako. Atakufa akiwa anahudumia wateja. Labda mimi sio shangazi yenu, Sara aliongea huku akimkarisha Stella kwenye kiti. Kesho ni mapumziko, sitakaa nyumbani. Kama mjui kupika, mtakufa na njaa, Stella aliongea akiwakatunisha mashavu. Ndio tutakufa na njaa, ila wateja wetu hawatakiwi kufa na njaa. Wanakwao, kwani mgawa ukifungwa hawataenda sehemu nyingine kula? Nikifa mimi, mzimu wangu utaendelea kuishi. Hivyo hakuna mteja atakayekufa na njaa. Wacha Stella acheke. Mate yalirukia kwenye nyama. Aliendelea kukaanga hivyo hivyo, hata shangazi mtu hakutia neno. Upande wa Jose, baada ya kufika nyumbani kwao, alipitiliza chumbani kwa marehemu mama yake. Alitoa heshima zake, alijaribu kujizuia machozi yake yasitoke, lakini haikuwezekana. Nimekuwa mvulana mkubwa sasa. Huna haja ya kuja ndotoni mwangu mara kwa mara. Ni muda wewe kupumzika, Jose aliongea na picha ya mama yake. Mlango ulisukumwa, akaingia bibi yake. Kwa pamoja walikumbatiana, lakini Jose alisita kidogo baada ya kukumbuka kitu. Alimtoa bibi yake kifuani. Niliambiwa uliteleza ukateguka mkono. Kwa nini ulinidanganya? Au ndio zilikuwa mbinu zako za kunirudisha huku? Nimezeeka mjukuu wangu. Naomba uliongoze kampuni au ulichome moto kuliko kuwa na CEO mzee, Bibi Jose alitishia. Sawa bana, naomba nipumzike, nimechoka sana, Jose aliongea kisha akajitupa kwenye kitanda cha mama yake. Bibi yake aliacha tabasamu kisha akamsogelea, alimvua viatu. Siku iliyofuatia ikiwa ni weekend, Skora aliingia bafuni kuoga. Hivi huyu mbwa ndio anajikuta mwenye nyumba sieti? Kaingia bafuni muda mrefu sana, hana tadiliza kutoka. Kama ni nywele zenu za sirini, muwe mnazitolea huko vichakani na si kujimilikisha bafu. Sara alifoka. Kwani hujui kama dada Skora ni mhudumu wa mgahawa wa Jiwe la Dhahabu? Hata akioga siku nzima sio mbaya, Stella aliongea huku akinawa miguu. Nini hicho unafanya? Usiniambie una ratiba ya kuoga. Kuliko nikae hapa kugombania bafu, nitaoga hata kesho.
Mjinga wewe, ulifata roho ya mama yako ya kuogopa ugomvi sio? Kama sio hilo banduli linalooga mwaka mzima. Sara aliongea, akaendelea kusubiri foleni la kuoga. Stella hanaga mambo mengi, alitupia zake kijora kisha kaingia mjini. Hakuwa na sehemu maalum ya kufikia, alijipa kazi ya kuzunguka huku na kule. Upande wa Skola, baada ya kumaliza kuoga, alijichetua ilivyo. Alitaka kuondoka, lakini alikumbuka kuiremba midomo yake kwa kupaka lipstiki aliyopatiwa kama zawadi ya Stella. Kioo kilimsifia, hakutaka kusifiwa na mtu yoyote yule. Aliingia zake mtaani akiwa anatembea kwa kunyata kama hataki kwenda hivi. Upande wa Jose, yeye pia aliingia mtaani akiwa na mbwa wake. Kila mara alipokatiza, watu walimkodorea macho sababu ya mbwa wake alivyokuwa anavutia. Wenye shobo zilizopita kiasi waliomba kupiga naye picha kabisa. Stella akiwa maeneo haya pia alijikuta akimkodorea macho mbwa wa Jose. Wacha mbwa aanze kubweka. Kijora alichovaa kilifanana na cha dada wa kazi aliyotoroka nyumbani kwa bibi yake Jose. Kulikoni? Jose alimuuliza mbwa wake. Mbwa hakujibu chochote, alifurukuta mpaka mnyororo ukatoka mkononi mwa Jose. Acha mtoe nduki Stella wa watu. Skola! Stella alipiga mayowe. Siku zote kwenye hatari huwa anamkumbuka dada yake mwenye uwezo wa kuua nyoka na si shangazi yake. Ilimlazimu Jose aingilie kati kwa kumuita mbwa wake, kwani mbwa alisikia sasa. Kila akikumbuka namna bibi yake alivyoibiwa saa ya dhahabu, basi alipata nguvu ya kumkimbiza Stella. Bahati mbaya sasa, Stella alijikwaa akaanguka chini, taiti lake lilichanika likawa hadharani. Hapo ndipo alipokumbuka sauti ya shangazi yake kuwa ni muhimu kuwa na chupi za kutokea. Akiwa katika majuto, mbwa naye alimfikia tayari kwa kumshambulia. Oya, acha ufala. Jitie kichaa uone, nitarudi zangu uzunguni, Jose alimtishia mbwa. Mbwa alishia kunguruma tu kwa hasira. Baada ya kumwangalia vizuri Stella, aligundua sie ni kijora tu ndio kimefanana. Samani, kuna muda mbwa wangu anakuaga kama kichaa, Jose aliongea kisha akamnyanyua. Samani, yani unarahisisha mambo tu, na huku mbwa wako kanisababisha nianguke. Tafuta namna ya kuzungumza na mimi au niende polisi. Mbwa mwenyewe anatakiwa kukaa uzunguni huko. Bongo kaja kumaliza hewa na kuwafanya mbwa zetu waonekana kama hawapati matunzo hivi, Stella aliongea mfululizo. Kuwa na amani, nitakulipa, Jose aliongea akavuta wareti. Wala hata sitaki pesa. Vipi kama ni noti bandia? Wecha kufanya nipeleke madukani, nichukue vitu vyenye thamani sawa na pesa uliyokuwa unataka kunipatia. Jose aliishia tu kutabasamu. Basi kwa pamoja waliongozana hadi supermarket. Alimnunulia vitu vya kutosha Stella mpaka mwenyewe aliposema kuwa imetosha. Asante sana, Stella aliongea, akataka kuondoka lakini alisita baada ya kukumbuka kama kuna sehemu amewahi kumuona Jose. Baada ya kukumbuka, aliacha tabasamu kisha akaondoka bila kutia neno. Jose alirudi ndani ya supermarket. Alihitaji kununua vitu kwa ajili ya bibi yake. Skola naye alifika katika supermarket hii akiwa na shilingi 9,000 yake aliyoachiwa na Jose siku amepata chakula kwenye mgahawa wao. Kila kitu kizuri alichoshika Skola kilikuwa kinaanzia 15,000, ili hali yeye ana 9,000 mkononi. Shangazi yetu ni tapeli. Tangu tuanze kufanya kazi pale mgawani hajawahi kutulipa. Hakika hii sio haki, Skola alilalamika baada ya kuona pesa yake haimruhusu kununua vitu anavyotaka. Ila anageuza shingo yake upande wa pili, alijikuta akitekewa kwa kumtazama. Tangu azaliwe hajawahi kuona kufuru ya pesa kama anayoifanya sasa hivi Jose. Alikuwa ananunua vitu vya gharama vilivyoandikwa kuanzia 35,000. Kuwa uyaone ndo nayaona hapa sasa shangazi, Skola alijisemea akizidi kukodoa macho. Watu wanaotumia hela namna hii huwa hawana choyo hata kidogo, Skola alijisemea, kisha akaenda kukaa nje ya supermarket. Ni bonge la muuni. Alianza kulazimisha machozi yatoke. Alipoona yatoki, alimwazima mlinzi maji ya kunywa kidogo, akaweka kwenye kifuniko. Kazi yake ilikuwa ni kushika vimaji anaviweka kwenye macho. Baada ya kumshuhudia Jose yule, aliangua kilio kabisa. Mrembo, kulikoni? Jose aliuliza. Nimepoteza 100,000, sijui hata nimepotelezea wapi. Sikutaka kupanda daladala, roho ya umaskini kanivuta jamani. Mwisho wa siku nimeibiwa, Stella aliomboleza. Pole sana, mfukoni nimebakiwa na 50,000 tu.
Naomba tusogee pale ATM nitoe pesa. Nipatie tu iliyopo, Stella aliongea. Alihofia kama watasogea ATM huenda kadi ikamezwa mambo yakawa mengi. Basi Jose alitoa pesa iliyokuwepo. Nadhani tumewahi kuonana kwenye mgahawa wa Jiwe la Dhahabu eh? Ndiyo, ni mimi mhudumu wenu, Stella aliongea. Vipi? Mpishi alipenda lipstick niliyokupatia umpatie? Aliipenda lakini alirudishia mimi. Anaelekea uzeeni sasa. Apendelee mambo ya urembo. Mpelekee hii kahawa. Itamsaidia kupata usingizi. Si unajua watu wazee wengi huchelewa kupata usingizi mida ya usiku. Wengine huwa hawalali kabisa. Shukrani sana, nitamfikishia. Basi Jose aliendelea na mambo yake. Stella aligeuza kahawa huku na kule, kuliko kuipeleka nyumbani, alimwachia mlinzi. Upande wa Stella aliweka vitu vyote mezani, akaanza kujichana na shangazi yake. Hebu subiri kwanza. Kwa hiyo ulianguka chini kisha kitaiti chako kilichochanika kikawa hadharani? Ndiyo, wala hata sijali. Pale hakuna mtu mmoja aliyekuwa ananifahamu. Umejua kunizalilisha, Sara aliongea huku akicheka. Watu wana hela bwana. Yaani ukitaka kujua watu wana hela, angalia tu mifugo yao. Yule mbwa na afya sikwambie mtu. Kiasi kwamba mbwa wetu wa mtaani ni lazima wajisikie huzuni kama watakutana na yule mbwa. Una maneno kama marehemu mama yako. Ipo siku utakuja kusema nakunya kama mama yangu. Hebu mpumzishe kumtaja, Stella aliongea kisha kaondoka. Mida ya jioni, Skola anarejea nyumbani akiwa akatengeneza nywele zake. Ile 50,000 aliyopatiwa hakuichezea. Mhudumu wetu kafanana na Beyonce wa Jay-Z. Itabidi kesho tufungue mgahawa mapema, Stella aliongea huku akimshika kichwa dada yake. Agi! Skora alipiga kelele. Nywele ilikuwa inamuuma hatari. Urembo kazi, Stella aliongea kisha akakimbilia chumbani. Kama atabakia hapa, huenda atapigwa kofi la kichwa. Kulivyopambazuka asubuhi, waliingia kazini. Kama kawaida, majiko yote alikabidhiwa Stella. Skola alikaa kwenye kiti kusubiria oda za wateja. Akiwa katulia, alishtuka moyo wake baada ya kumuona Jose. Karibu, aliongea kwa kumchangamfu uliopitiliza. Jose hakujibu. Stella alijikuta mbio akiwa kashika chupa ya chai. Mwenye maguvu yako, nifungulie chupa nikaweke chai, Stella aliongea. Jose alisha kumkodorea macho tu, hasa baada ya kujua yeye pia anapatikana kwenye mgahawa. Skora alichukua chupa akajaribu mara ya kwanza, lakini alishindwa. Hakutaka kuonekana mtoto mayai mbele ya Jose. Alishika mfuniko wa chupa kwa mara nyingine tena, akajitutumua mpaka ikawezekana. Siku nyingine naomba usirudie tena kufunga chupa na nyundo, Skora aliongea. Ni kazi ya shangazi, nitamfikishia ujumbe wake. Mteja mwenye umbo aliyonona kuliko wote Bongo, karibu, Stella aliongea kisha kaondoka. Mwendo wake sasa ulikuwa ni kichekesho, kama sio kujishikilia kwenye nguzo basi chupa ingepasuka. Wenda mdogo wangu alivuta bangi kipindi anajifunza kutembea, Skora aliongea kisha akamkaribisha Jose kwenye kiti. Kama kawaida, chapati mbili na kikombe kimoja cha chai maziwa, aliagiza. Basi Skora alielekea jikoni chap chapu. Chai mbili, chapati, kikombe kimoja. Stella aliangua kicheko kwa jinsi dadake alivyochanganya sentensi zake. Ni una njaa au ni huyu blaza ndio wamekuchanganya? Maana sio kwa marashi hao. Mgawa mzima kaufunga hadi harufu ya maandazi hausikiki. Watu wenye hela ndivyo walivyo, sehemu yoyote ile wakipita ni lazima waachie alama. Narudia kutoa oda nikiwa na akili timamu. Chapati mbili na kikombe kimoja cha chai ya maziwa, Skola aliongea huku mapigo ya moyo wake yakienda juu bila sababu ya msingi. Stella alifanya kama alivyoelekezwa. Hivi unamuelewa dada yako? Ni kama anachanganyikiwa. Huwa hatembei hivi, Sara, yani shangazi yao, aliongea. Ndio mhudumu wetu huyo. Vyovyote vile atakavyotembea, huna haja ya kuchanganyikiwa. Kama umuelewi, shika hiyo nafasi wewe, Stella aliongea. Unaongea hivi kwa sababu nimeshazeeka. Sina mvuto. Ingekuwa ni enzi zile, wala hata nisingebembeleza namna hii mbwa nyie, Sara aliongea. Sawa, nimeelewa. Mafuta yameisha. Huo ubwabwa utakaopika mchana utapauka. Nadaiwa pale kwa Mangi, we fanya kwenda tu, Sara aliongea. Basi Stella kusikia hivi, alinyanyuka, alitembea haraka kupita mahali alipokaa wateja. Kwa jinsi alivyochafuka tu nguo sababu ya ngano, Jose aligundua huyu ndio mpishi wa mgahawa wa Jiwe la Dhahabu. Mpishi, Jose alipasa sauti. Mpishi huyo vipi? Kama una shida na mimi nifuate jikoni. Nikisema nisimame hapa, Skola atafula nusu apasuke, si unajua tena. Siruhusi kuongea na wateja, Stella alijisemea huku akiendelea na safari yake. Bila shaka hajanisikia huyu, Jose alijisemea, kisha akaweka pesa mezani akamfukuzia. Skola alishindwa kuelewa ni kitu gani kinaendelea. Aliwahi kuchukua pesa kwanza. Kapitia wapi? Jose alijiuliza huku akiangaza macho yake huku na kule. Ndipo alifanikiwa kumuona Stella akiwa akivuka barabara. Anatembea kama upepo, Jose alijisemea, kisha kaongeza kasi kwenye miguu yake. Shangazi yako akakupa pesa yangu? Mangi alipaza sauti yake baada ya kumuona Stella. Wakati mnakopeshana mimi sikuwepo. Weka mafuta kwenye hii chupa, pesa hii hapa, Stella aliongea akionekana hataki mazoea. Asante kwa kulipa deni la shangazi yako. Fanya kusepa, ndo tushamalizana hivyo, Mangi aliongea kisha akakunja sura kumaanisha hataki mazoea. Kwa hiyo hela niliyokupatia ndio umekata deni la shangazi? Ndiyo. Umemaanisha? Sirudi kuongea. Stella alikusanya nguo zake zote akaruka sarakasi moja matata eti amtishe Mangi. Ilikuwa ni kujizalilisha tu kwa sababu penseli lake zinatobo sehemu ya paja lilionekana. Oya, acha kujishikisha kwenye ukuta, usije kudondosha tofali za watu, Mangi aliongea. Unawaza tofali za watu, basi leo kitaeleweka, Stella aliongea kisha akajiachia. Alipiga teke nyanya za Mangi zikaanguka kule. Jose ndio kufika, aliishia kushangaa tu kwa nini nyanya zinaadhibiwa na teke. Unaniwekea mafuta au na kukanyaga huo mkungu wa ndizi? Stella aliuliza akiwa akajikunja sura. Mangi hakutaka kuongea kwa wakati huu, alihitaji kuonesha vitendo. Alishika panga akatoka nalo nje. Stella alitaka kukimbia, lakini baada ya kumwona Jose alijificha nyuma ya mgongo. Hebu tulieni wote, kuna nini? Jose aliingilia kati. Kuna nini wakati nyanya zangu zimepasuriwa chini? Unapata wapi ujasiri wa kuuliza hivyo? Sogea pembeni, nimkate sikio huyu mbwa dume. Nadhani tutaheshimiana. Nani mbwa dume? Kama mimi ni mbwa, basi wewe ni demu wangu, maana una masikio mazuri kama mbwa jike, Stella aliongea. Mangi alivuruga haswa. Alinyanyua panga asijue anamkata nani. Jose alimnusuru kwenda jela kwa kuupiga teke mkono wake, panga likaenda kule. Ni mambo gani hayo unataka kufanya? Kama unamdai niambie nikupatie pesa, Jose aliongea. Nyanya zangu kazipiga teke na kitu chake cha chooni, fanya kunilipa. Na alikuja hapa na chupa, nilimwekea mafuta. Sijafanya hivyo kwa sababu namdai shangazi yake. Unaweza pia kumlipia pesa akachukua mafuta, Mangi aliongea. Jose si mtu wa kutaka vurugu, alivuta waleti yake akampatia Mangi shilingi 50,000. Hapo unyama, Mangi aliongea. Unyama upi? Nyanya nilizopiga teke na mguu wangu ni za 10,000. Shangazi yangu alikuwa namdai 5,000. Naomba ufanye kurudisha pesa inayobakia, Stella aliongea. Nitashika panga nifyeke hayo masikio yote. Njoo uchukue mafuta uondoke, Mangi aliongea. Stella alitaka kuleta vurugu tena, lakini Jose alimzuia. Kama chupa ya chai tu kushinda kufungua, hizi vurugu unazotaka kuzianzisha utaweza kuzituliza? Jose aliuliza. Stella kujibu kitu, alichukua zake mafuta, ila anataka kuona. Alikumbuka kuhusu nyanya alizozipiga teke. Alifungua mtandio wake akaanza kuokota moja baada ya nyingine. Kama sio roho mbaya ni nini? Kwani ukiziacha hizo nyanya hapa kitu gani kitatokea? Mangi alilalamika. Acha kelele mwanaume, pesa yako ishapatiwa, mimi naondoka na hizi nyanya zote, Stella aliongea. Baadhi ya nyanya zilizosalia alimvalisha koti Jose kisha akazitia zote. Alimvulisha koti Jose kisha akazitia zote. Jose aliishia kushangaa tu. Wala usikasirike, ili koti lako nitalifua. Nisaidie kubeba hizi nyanya, Stella aliongea kibabe. Jose hakuelewa hata kwa nini anakuwa bwega kupelekeshwa. Kwa pamoja waliongozana kuelekea kwenye mgao wa jiwe la dhahabu. Skola anakodoa macho baada ya kumuona Stella akiwa na Jose tena mbeba nyanya. Kama si huyu mteja wako kunishika, Mangi asingekuwa na bahati. Nimefika pale akaanza kunikumbushia kuhusu deni la shangazi. Mimi nimejaribu kumweleza kuwa shangazi atakuja kulipia, lakini hakutaka kunisikia. Mwisho wa siku ananikwapua pesa eti nirudi bila pesa. Nimempiga na yeye akaniwekea mafuta na nyanya, nikachukua. Stella alijiongelesha. Wewe huyo umemkunja Mangi? Skola aliuliza. Sio kumkunja tu, nimemlusha na akaluka kule. Nguvu za kupiga watu unazo, ila kufungua chupa chai una. Heshima yako mdogo wangu, Skola aliongea. Stella aliachia tabasamu kwa kupewa pongezi. Mteja mwenye mbwa alionona Niletee nyanya huku jikoni. Stella aliongea, akaongoza njia. Jose alimfuata kwa nyuma. Koti lako nitalifua. Nielekeze ni wapi nikuletee, au utakuja kulifuata hapa siku ya kesho. Nimekuzawadia. Naomba niondoke, kuna sehemu nawahi. Umenizawadia ili koti la kishua? Mimi huyu? Ndio, hongera kwa kupika chakula kizuri. Jose aliongea kisha kaondoka. Ni kitu gani mlikuwa mnaongea? Yaani mmefikia hatua hadi ya kuingizana wateja jikoni? Dadako alikojoa kwenye ile chupa. Vipi kama kaona mkojo? Shangazi aliongea huku akipambana kufunika mkojo na ndoo. Mrembo anayehudumia wateja anakojoaje jikoni? Stella aliuliza kwa mshangao. Hizi nyanya umetoa wapi? Mangi kakuzawadia baada ya kumlipa deni lilokuwa unamdai. Stella alifupisha story. Stella kutaka kuongea zaidi. Baada ya masaa ya kazi kuisha, walifunga mgahawa. Kitendo cha Stella tu kufika nyumbani, alitoa maji, akafua koti aliloachiwa. Hilo koti umepatiwa au ndio umemfanyia ubabe mteja kwa alichukua? Skola aliuliza. Kaniachia. Koti zuri namna hii akuachie wewe huyu mwenye kichwa cha mduara? Kama umelipenda lisimamie mpaka likauke uchukue. Stella aliongea kutoka moyoni. Siku zote si mtu wa kupenda vitu vizuri kama dada yake. Kweli umeniachia hili koti? Ndiyo, naenda zangu kulala. Leo silali na wewe, nalala na shangazi. Stella aliongea akaondoka zake. Ipo siku utakuja kuniachia roho yako. Koti zuri kama hili utaki kunipa. Kama undugu kuisha ungeacha tu uishe. Sio lazima niwe dada yako. Skola aliongea peke yake kisha kalitoa koti kwenye kamba. Alirudia kulifua, akahisi mdogo wake hajatakatisha. Upande wa Stella, baada ya kuingia chumbani kwa shangazi yake, alijitupa kitandani. Kwa jinsi alivyokuwa amechoka, aliweka pamba masikioni, kumaanisha hataki kusikia namna shangazi yake anavyokoroma. Saa 12 alfajiri, usingizi ukiwa umemkorea, alijikuta kimuota Jose tena wakipelekeana moto. Acha nyanyue miguu juu juu. Sara alishindwa kuelewa ni kitu gani kinaendelea kwa Stella, kwa sababu alikuwa anajinyanyua. Alimtorea pamba masikioni, maana alikuwa anatisha, utazani mfu hivi. Pamoja na kumtorea pamba, bado aliendelea kujichanua chanua miguu. Acha kojo limpite kama mzaa hivi, lakini alijikuta amefika kileleni, ndipo alishtuka usingizini. Ni kitu gani kilikuwa kinaendelea? Isije kuwa nyanya unazodaiwa umepewa na Mangi, umezipora mashambani kwa watu. Sasa mapepo yanakufuata. Sara aliongea. Baada ya kunipa koti tu na kulilipia deni kwa Mangi, ananijia ndotoni. Ni heri akinitongoza, sio kunizagamua. Stella aliongea peke yake. Hakuwa na hata ujasiri wa kumtazama shangazi yake. Aliamka kimya kimya. Upande wa Skora naye alikuwa mwenye aibu, hasa baada ya kuota akizagamuliwa na Jose. Hao mbwa leo wamekuwaje? Hata kunitazama usoni tu imekuwa balaa. Sara aliongea peke yake. Basi kila mtu alishika njia yake, wakakutana kwenye mgahawa wa Jiwe la Dhahabu. Mbwa nyie, leo tutaingiza hela kweli. Mpishi wetu anapika kwa aibu, ni kama hataki hata kutazamana na vitafunwa. We naye unahudumia mteja ukiwa umefumba macho, ni pepo gani limewavaa? Zungumzeni haraka. Sara alifoka. Kabla hajatoa maelezo, Jose alifika akiwa na sekretari wake. Ni siku ya kazi, lakini kwa jinsi anavyovutiwa na upishi wa Stella, alipitia kunywa chai. Mhudumu, njoo unisikilize. Sauti ya Jose ilisikika. Kuna mteja anakuita huko. Nenda mhudumu wetu. Sara aliongea kwa sauti ya kubembeleza. Skola aliondoka kwa mwendo wa hofu kidogo. Moyo wake ulishtuka baada ya kumwona Jose. Alirudi chapu jikoni akijitia tumbo linauma. Stella, naomba unisaidie kitu kimoja. Tumbo langu linaniuma, sitaweza kumsikiliza mteja vizuri. Kama nitasimama hapa mandazi yataungua. Stella aliongea huku macho yake yakiwa kwenye kikaango. Hakuwa na ujasiri wa kumtazama dada yake, kisa tu asubuhi ya leo aliota ndoto ya kupelekewa moto. Basi Skola hakutaka kuendelea kumbembeleza mtu. Alipiga moyo konde kisha akaenda kuyakabili macho ya Jose. Nipo kupokea oda yako bosi. Chapati mbili na kikombe kimoja cha chai. Jose aliongea. Skola aliondoka kwa mwendo wa kujiamini. Aibu alizokuwa nazo zilikata zote. Weka chapati mbili na kikombe kimoja cha chai ya maziwa, aliongea. Sara aliachia tabasamu baada ya kumuona mhudumu wa mgahawa wa Jiwe la Dhahabu karudi katika hali yake. Stella naye kuona dada yake anajiamini kama zamani, alitupilia mbali aibu zake pia. Hapo unyama, Sara aliongea ndani ya moyo wake.
Siku zote wewe unahudumia ukiwa na haraka. Hebu naomba ukae hapa tupige stori mbili tatu. Wakija wateja utaondoka, Jose alimwambia Stella. Basi Stella akiwa mwenye kujiamini alimpa salamu sekretari wa Jose kisha kakaa. Mpishi wetu wa jambo, Jose aliuliza. Unamsemea Stella? Kwani kuna mpishi mwingine mahali hapa tofauti na yeye? Hapana, ni huyo huyo. Anajua sana kupika. Mara nyingi ni kila chakula chake huwa namkumbuka marehemu mama yangu. Oh, pole sana. Nisiwe muongo. Dogo anapika huyu kiasi kwamba sisi wengine tulishasahau kuunga maharage. Kila kitu tunamtegemea yeye. Oh, sawa, nitaandaa zawadi kwa ajili yake. Ila anaonekana mbabe sana. Huo ubabe anawafanyie nyie tu. Kwangu ni mpole sana. Nisaidie namba yake ya simu, Jose aliongea akiwa serious. Namba yake sijaikalili. Alafu simu yangu anayo shangazi. Naomba nikupatie kwa wakati mwingine ukija, lakini mpaka nimuulize, akiridhia nitakupatia. Usinifanyie hivyo. Shika hii pesa. Kuwa dalali kwangu kwa muda. Huna haja kumshirikisha. Niletee namba ofisini kwangu. Utapanda taksi kisha utakuja kwenye kampuni ya Didang. Ukifika mapokezi utapokelewa. Stella alitikisa kichwa kuashiria ndio. Aliendelea na majukumu yake baada ya mteja kufika. Sijui nini kilimpata, alijikuta akimwangalia mdogo wake mara kwa mara. Chakula kimeisha na muda umeenda. Wateja watusamee, Stella aliongea huku akinyoosha mwili wake. Vile wote walikuwa wamechoka, walikubaliana naye. Skora alitumia upenyo huu kumpelekea Jose namba. Alipanda taksi kisha akatoa maelekezo sehemu anayoelekea. Unaenda kwenye kampuni la Didang? Dereva taksi aliuliza kwa mshangao. Ndio, au nimekosea jina? Hujakosea. Kwa nini sasa uliniuliza na huku ulinisikia? Ukifika hapo utaelewa kwa nini nimekuuliza. Dereva taksi aliongea na kumfanya Skora ashangae. Safari ya kuelekea kampuni la Didang ilianza. Stella alijikuta akiwa na pressure kutokana na maneno ya dereva. Walitumia kama dakika 20 hivi kufika. Moyo wake ulianza kudunda kwa kasi kutokana na uonekano wa jengo ilivyo. Alilipia nauli kisha akaanza kupiga hatua. Miguu yake ilikuwa inatetemeka na macho yake iligeuka huku na kule bila kuchoka. Alipofika mapokezi, alipokelewa moja kwa moja ofisini kwa Jose. Asante kwa ujio wako, karibu ukae, Jose aliongea huku akiachia tabasamu. Ili kampuni la kwako au umeajiriwa? Skora aliuliza. Ni kampuni la familia yangu, kwa sasa mimi ndo nasimamia. Vipi, mbona umeuliza? Ni jengo kubwa sana kiasi kwamba nahisi hadi kizunguzungu. Sijamaliza hata kulishangaa. Pole, siku ukiwa free nitakuleta hapa. Nadhani utalala kabisa hapa, Jose aliongea. Nafurahi kusikia hivyo. Ehe, naomba uniambie, kwa nini umeomba namba za mdogo wangu? Natamani kuwa rafiki yake. Ni mjinga mjinga tu, anajitia mbabe, hata nguvu zenyewe hana. Watu kama hawa huwa navutiwa nao sana. Ni hivyo tu, hakuna kitu kingine? Sina hakika, lakini kama kitakuwepo nitakwambia, Jose aliongea. Walipiga stori mbili tatu, kisha Skora kaondoka. Wakati natoka nje ya geti, aliangalia jengo la kampuni ya Dindang kwa mara nyingine tena. Nina uhakika Jose anapenda tu kusikia upuuzi wa Stella na si vinginevyo, Skora alijisemea ndani ya moyo wake, kisha kaondoka. Mida ya usiku, Stella akiwa anaangalia TV sebuleni peke yake, simu yake iliita. Namba ngeni usiku huu, aliongea peke yake huku akipokea simu. Stella, mambo? Naongea na nani kabla sijasema poa? Asije kuwa Mangi mwenye kiduka chake hapa mjini. Stella alikuza mambo. Jose alicheka. Unaongea na mteja mwenye nyumba aliyenona. Ah, niambie, kulikoni kupigiana simu usiku huu? Unataka koti lako na nilishaligawa hivyo. Wala nilitaka nikujulie hali. Kama una usingizi, njoo tukazurure kidogo. Unamaanisha nini? Ndiyo. Nakuja, nikukute wapi? Hauogopi kutembea usiku? Swali gani hilo? Niambie tu nikukute wapi. Hapa karibu na mgawa wenu, itakuwa nimesimama. Sawa, nakuja. Stella aliongea kisha akatoka zake nje. Aliwafungia ndugu zake kwa nje, akijiaminisha kurudi mapema. Si mwoga wa kutembea usiku. Paka na mbwa aliokutana nao hawakumtisha. Jose akiwa katulia zake karibu na mgawa wa kina Stella, alijikuta akiogopa kila paka zilipokatiza. Oya, sauti ya Stella ilimshtua nusu anguke. Mshenzi kweli, unanialika kutembea usiku, kumbe wewe mwenyewe hujiwezi. Stella aliangua kicheko. Acha paka mweusi aliyonona apite kwa mara nyingine tena. Jose alijitupa kifuani kwa Stella akiwa anatetemeka mno. Ni kusema unaogopa paka au lengo lako ni kunikumbatia tu? Mwanaume kabisa Kiafrika unaogopa paka ambao unaweza kuta ni shangazi yako au dada yako amejibadilisha? Stella aliongea huku akimsukuma Jose. Alisukumika sasa, alimganda mpaka alipohakikisha paka kaondoka. Ulaya hamna mavitu kama haya. Usiku ni muda mzuri wa kupishana na vitu vizuri na si haya ma. Kabla Jose hajamaliza sentence yake, Stella alisepa. Kwa nini unaondoka sasa? Mtu mwenye stori za Ulaya huwa sifagirii. Yaani hapa Bongo bana, kila mtu kaishi Ulaya. Jose anajua kuendana na akili za mtu kama Stella. Alimkimbilia kwa mbele kisha akamtegea mgongo. Vipi wewe? Stella kujitia hataki. Panda mgongoni. Alichelewa sasa, alilukia mgongoni, wakawa kama wale wapendanao kwenye movie. Mwanaume una madawa wewe. Kunipigia tu simu nitoke nje, na mimi nimetoka kweli. Na mbaya zaidi, nimewafungulia mlango nje na sijui wakitaka kwenda chooni itakuwaje. Stella alijiongeresha. Kisa leo umetoka wewe, ndo waenda chooni? Wabongo si unawajua, hasa Skola, huwa na mambo yule. Achana naye, tukachukue zetu room tupumzike, au unasemaje? Room? Kuna nini huko? Usiwe hivyo bwana, we mjanja mbona? Basi Stella alijikuta akifuatisha kila anachoambiwa na Jose. Hakuna tofauti na watu waliopuliziwa dawa. Ni kama ndoto yake asubuhi ilikuwa inaenda kutimia. Baada ya kuingia chumbani, walijikuta wakipokezana mate kama watoto wanavyoshambulia ice cream kwa kupokezana. Ulikuwa ni mwendo wa kupunguziana nguo mpaka waliposalia watupu. Stella aliwahi kuishika mashine aone kama anaiweza. Baada ya kujua anaiweza, alijipimia mwenyewe. Mwanzo ilikuwa mkwama, ila mwisho wa siku ilizama yote. Basi bana, walianza kupelekeana moto. Baada ya game kuisha, Stella aliangua kilio. Skora jamani, nimefanya nini hiki? Aliangua kilio kiasi cha Jose kusikia huzuni. Alihisi kama kumbaka hivi na huku wameshikiliana. Wewe kaka, una madawa nini? Inawezekanaje unipigie simu saa hiyo hiyo nikubali kutoka nje, na mbaya zaidi nimekubali kutoa mzigo? Nisamee, hata mimi sielewi imekuwaje. Niambie chochote nitafanya. Yaani chochote unachotaka mimi nitafanya tu. Huyu nikimwambia ninunulie simu atanunua kweli? Stella aliongea kwa sauti ni kama alikuwa anafikisha ujumbe kujitia anaweza. Nitakununulia hicho kitu kidogo kwangu, Jose aliongea. Naamini utatimiza, naomba nilale hapa sasa. Saa 11 juu ya alama, naomba uniamshe nikawafungulie mlango familia, Stella aliongea kisha akajifunika gubigubi. Jose aliacha tabasamu kuona mambo yameisha vizuri. Saa 11 juu ya alama alimwamsha Stella. Baada ya kila mmoja kushika 50 zake, walipelekeana moto tena. Baada ya kuridhika, Jose alimpigia simu sekretari wake akaja kuwachukua. Alimfikisha Stella karibu na kwao, kisha wao wakaendelea na safari yao. Stella alishangaa kuona mlango umetiwa kufuri. Bila shaka Skora alipitia dirishani akafungua mlango. Ili bandidu nalo ni balaa, alijisemea ndani ya moyo wake. Akaanza kufikiria namna ya kufungua mlango. Hakutaka kusumbuka, alipita zake dirishani akaingia ndani. Baada ya kumaliza kila kitu, aliondoka kwa kasi ya ajabu. Yeye ndo mpishi anayetegemewa kwenye mgahawa wa Jiwe la Dhahabu. Hivyo kama atachelewa kidogo tu, wateja watashindwa kunywa chai. Njiani alipalamiana na bibi yake Jose. Nisamee bure bibi yangu, miguu haina macho, tafadhali sana, Stella aliongea kwa kumbembeleza. Usiwe na shaka, kama yule mbwa wangu, yani Jose, angekuwa anajua kuomba msamaha kama wewe, dunia ingekuwa na utulivu, bibi aliongea. Stella aliacha tabasamu, asijue huyu ni bibi yake Jose. Karibu kwenye mgahawa wetu unajulikana kama Jiwe la Dhahabu. Natamani kusikia zaidi kuhusu huyo mbwa asiyejua kuomba radhi, Stella aliongea kisha akaendelea na mwendo wake wa mchaka mchaka. Mgahawa wa Jiwe la Dhahabu? Hivi dereva wangu si ndo alisema Jose hupendelea kula mara kwa mara? Ni lazima niende nikajionee ni kitu gani huwa kinamvutia kwenda pale, bibi Jose alijisemea kisha akaendelea na safari yake. Upande mwingine, Jose akiwa ofisini kwake alifanya kazi haraka haraka kiasi kwamba sekretari wake alishindwa kuelewa kapatwa na nini. Kama utojari, niachie hizo kazi zilizosalia. Wewe nenda huko moyo wako unakotaka. Sitasahau huruma yako ulionyesha siku ya leo, Jose aliongea kisha akasepa. Aliingia kwenye gari lake kisha akaelekea duka la simu. Alihitaji kutimiza ombi la Stella. Alinunua simu kali sana, toleo jipya. Ilikuwa ni Samsung ya kishua ambayo mara nyingi inamilikiwa na watu wenye uwezo wa kuongeza kipato cha milioni 50 kila mwezi. Baada ya Stella kufika mgawani, alivungwa amevurugwa kiasi kwamba kama watadia kumvimbia ataondoka zake. Basi hakuna hata mmoja aliyemvimbia. Alichekelea ndani ya moyo wake kisha akakaa kwenye kiti. Alikuwa mwepesi sana mikononi, hivyo alijikuta akishika vitu viwili kwa wakati mmoja. Jose anapaki gari lake nje ya mgahawa wa Jiwe la Dhahabu. Ilikuwa ni gumzo kwa kila mmoja. Aina ya gari lake ilikuwa ni matata sana kiasi kwamba aliwaacha midomo wazi watu waliokuwa karibu yake. Huo mgahawa una nini mpaka CEO wa kampuni ya Didang aende hapo kupata huduma? Mlembo mmoja akiwa akasimama maeneo haya alijiuliza. Aliwapigia simu marafiki zake, wao pia waliwapigia marafiki zao wa kiume na wa kike pia. Wacha mgahawa ufurike watu kama shughulini yani. Kuna nini hapo leo? Watu wote hao wamekuja kupata huduma? Skora alijiuliza. Ila alipofuatilia vizuri aligundua wote hapa wapo kumshangaa Jose. Nikusaidie nini? Stella aliuliza baada ya kuona wateja wamemzidi dada yake. Una haja kunisaidia, endelea kuandaa vyakula kwa ajili ya wateja, Skora aliongea kisha kaondoka. Wacha Stella na Sara wabakie midomo wazi kwa jinsi Skora alivyokuwa anabeba vitu. Hata wateja walitekwa, uwezo wake ulikuwa juu sana. Leo sijaja kunywa chai, naomba uniitie Stella mara moja, Jose aliongea. Yupo busy sana, niambie shida yako nitamfikishia ujumbe. Huu mzigo ni kwa ajili yake, nimempigia simu apokei, inaonekana yupo busy sana. Basi Skora aliusogeza mfuko akauchungulia ona kilichomo. Moyo wake ulilipuka baada ya kuona box la simu na kaujumbe kajuu. Nitamfikishia wala usijali, Skora aliongea kisha kaondoka. Wateja wote walianza kunong'ona. Jose aliondoka zake akawaachia wateja wengine. Wakati anaingia kwenye gari, alifanikiwa kumwona bibi yake akichangamka kuingia kwenye mgahawa wa Jiwe la Dhahabu. Aliachia sonyo akiamini dereva wao katoa location. Wateja waliopigiana simu si walikuwa wamejiandaa kuondoka. Baada ya kumuona bibi yake Jose walirudi kukaa. Hii ni zawadi kutoka kwa Jose. Tafadhali sana, naomba unipatie. Nimetoka kuipenda, Skora aliongea. Sera alichungulia ndani ya mfuko aone kilichomo. Aliachia tabasamu baada ya kuona ni simu pamoja na ujumbe. Chukua vyote, napenda moyo wako fly, Stella aliongea kisha kaendelea kukata nyanya. Huyu mbwa ipo siku atanipa figo zake zote, Skora alijisemea huku machozi ya furaha yakimtiririka. Kichwa cha kweli sasa analia nini? Stella alijisemea ndani ya moyo wake baada ya kumshuhudia dada yake akilia. Wateja wote wanagonga meza, acha nikawahudumie, Skora aliongea kisha akaondoka zake. Alianza kuwahudumia wote, hatimaye alifika kwa bibi. Kuna binti mmoja ana macho yasiyo na aibu, muite anihudumie, bibi aliongea. Nadhani unamuongelea Stella, yupo jikoni anapika. Yeye ndio mpishi wa huu mgahawa, Skora aliongea. Kama utojari, nipeleke huko kwa jikoni, Bibi Jose aliongea akiweka lipstiki mezani. Vile Skora anapenda vitu vizuri, alichukua akaiweka kwenye mfuko wake wa suruali kisha akampa bibi ishara ya kumfuata. Stella aliachia tabasamu baada ya kumuona. Alivuta ndoo kisha akamkaribisha akae. Karibu. Asante. Yule mbwa niliyekuwa namuongelea nimemwona akitoka hapa. Jose ndio mbwa wangu, ana kiburi na ni mpuuzi, kamwe usije kubali kuliwa naye. Muda wa kuoa ukifika, nitamtafutia mwanamke mwenye kiburi kama yeye ili wawe wavunja shingo. Bibi aliongea mfululizo. Sara aseme nini sasa? Aliendelea kukuna nazi huku akisikiliza maongezi yao. Yule namuweza mbona, hicho kiburi anawafanyia nyie tu, ila kwangu anakuwa mpole sana, sijapata kuona. Kwa mmevuana nguo. Nguo zipi? Mimi siwezi kumvulia hata siku moja. Najikuta nakupenda bure. Ukipata nafasi njoo nitembelee nyumba 104. Ukiona ni changamoto kufika kwenye kampuni ya Didang, watakuleta nyumbani kwangu. Acha niondoke ili uendelee na kazi. Shika hii, una macho mazuri sana yasiyo na aibu, Bibi Jose aliongea kisha akampatia uwanja, japo kozeeka lakini ni mtu anayependa mambo ya urembo. Stella aliachia tabasamu kisha akapokea uwanja. Sikuwa nimekuona, shikamoo. Bibi alimsalimia Sara kisha kaondoka. Shangazi alipaniki akasitisha hata kukuna nazi. Huyo bibi kizee ananisalimia mimi kwamba nimezeeka sana kuliko yeye? Sara aliuliza. Sasa kama ulimuona na ukumsalimia, acha akusalimie yeye. Sielewi hata nini kimemvuruga hapo, Stella aliongea akaendelea na kazi yake. Upande wa Skola, baada ya wateja kupungua, Alikumbuka kusoma ujumbe uliokuwa kwenye mfuko wa wenye simu. Kutoka ndani ya moyo wangu, ule usiku ulikuwa ni wa kipekee kwangu. Naomba unisamehe kwa sababu kama sio mimi kukushawishi, sina uhakika kama ungenipatia mzigo. Nitaendelea kuwa karibu yako. Tafadhali sana, naomba usinifikirie kukaa mbali na mimi. Skora alijikuta akiweweseka moyoni wake kutokana na huu ujumbe. Kumbukumbu za muonekano wa kampuni la Didang ulimwijia kichwani mwake vizuri. Kuna namna alipata shida kumfikiria endapo Stella alimpatia moyo wake Jose, kitu gani kitatokea. Aligeuka huku na kule, baada ya kuhakikisha hamna watu, alitafuna karatasi kilichokuwa na ujumbe. Alielekea jikoni kutaka kujua ni kitu gani bibi kizee aliyeondoka alikuwa anazungumza. Macho yalimtoka baada ya kukutana na wanja. Naomba uwe wanja mdogo wangu, macho yako mazuri hayahitaji urembo. Shika, ipo siku utakuja kuniomba, nitakupatia pia, Stella aliongea. Basi wote watatu akiwemo shangazi yao walijikuta wakicheka mno. Upande wa Jose akiwa ofisini kwake alisubiriwa kuambiwa asante au hata kutukana tu, lakini haikuwa hivyo. Kati ya simu na ujumbe niliyompatia, kipi kimemkwaza zaidi? Mbona yupo kimya tu hadi sasa hivi? Jose alijiuliza huku akienda huku na kule. Nitumie 300,000 samani, nimepatwa na dharura. Skora akiwa kashika simu ya Stella alituma ujumbe. Basi Jose alifanya chapu, kitendo tu cha pesa kuingia, Skora alijihamishia pesa kisha akafuta ujumbe. Leo tunafunga mgawa mapema, hata kesho hatutafungua. Ni kumbukumbu ya kifo cha mama yenu. Shikeni hii pesa mkatengeneze nywele zenu. Nunueni pia nguo za kufanana. Ondokeni, Sara aliongea huku akiwakabidhi pesa. Skora kutaka kutia neno, alimshika mkono mdogo wake wakasepa. Mara kwa mara alikuwa anamwangalia kujua ni kitu gani Jose kimemvutia, lakini hakuona chochote. Bahati nzuri au mbaya, Jose naye alikuwa kwenye gari na sekretari wake. Kitendo cha kumuona tu Stella kupitia kioo cha gari, alitoa amri gari isimamishwe. Stella, Jose alipaza sauti baada ya kushusha kioo cha gari. Unaitwa. Sauti ya Jose hiyo, Skora aliongea. Basi Stella alimshika mkono dada yake, wakasogea sehemu ya gari lililoposimama. Kitendo tu cha macho yake na Jose kugongana, alijikuta akikumbuka namna walivyovuana nguo. Japo macho yake huwa hayana aibu, lakini siku ya leo alijikuta akiona aibu akikwepesha macho yake. Mnaelekea wapi? Karibuni niwape usafiri, Jose aliongea huku macho yake yakiwa kwenye kucha za Stella. Tupo tupo tu. Asante kwa ofa yako, Stella aliongea, si mtu wa kupenda vitu vizuri. Nimechoka kuburuza miguu, siwezi kuikataa ofa, Skora aliongea kisha kaingia kwenye gari. Huyu mbwa anapenda vitu vizuri sana. Hakika anatia huruma, Stella alijisemea huku akiachia tabasamu. Ilimlazimu akae kiti cha nyuma kwa sababu mbele alikuwa Skora na dereva. Basi Jose alikaa kiti cha nyuma pia. Acha waanze kushikana sasa. Mwanzo Stella alikuwa analeta ubishi, lakini mwisho wa siku alitulia. Jose alikuwa anamshikashika kila sehemu anayoona inafaa. Naomba uwe mpenzi wangu. Sipo kwenye mahusiano, naomba unipe nafasi tafadhali, Jose aliongea bila kujali kama kuna watu waliokaa mbele wanasikia au la. Kwa nini unataka uwe mpenzi wangu? Ni kitu gani kimekuvutia kwangu? Stella aliuliza bila kujali dada yake atasikia. Nadhani baada ya kushiriki sex na wewe nilipata kuvutia kwako, Jose alijieleza. Mara nyingi huwa nakuwa busy sana na kazi. Sina uhakika kama nitaweza kukujali. Kwa sasa nahitaji moyo wako tu na si swala la kunijali. Nadhani hilo tutalizungumza kwa baadaye, Jose aliongea. Basi Stella alitikisa kichwa chake kuashiria yupo tayari. Asante kwa kuupokea moyo wangu, Jose aliongea kwa sauti iliyotulia. Moyo wa Skora uliumia kupita kiasi, alijitahidi kuzuia machozi yake. Naomba usimamishe gari, kuna sehemu napita. Oya Stella, tutakutana nyumbani, Skora aliongea. Alihitaji kulia akiwa anatembea na si kukaa kwenye gari kila mtu amsikie. Sawa, nipo na shemeji. Nitamfanyia utambulisho hivi karibuni, Stella aliongea huku akicheka, asielewe mwenzie kavurugwa moyo. Skora alitembea haraka mpaka Mnazi Road. Alilipia pesa kisha akachukua chumba. Alijitupa kitandani akaanza kulia kama mtoto mdogo. Mbwa mie sielewi hata ni kitu gani kinaniliza. Wakati ni kumwambia tu Stella aniachie huyo mwanaume, aniachie huyo mwanaume, anafanya hivyo. Hakika mdogo wangu ana roho ya kipekee sana, lakini sasa mimi mara nyingi najipenda mwenyewe, Stella alijisemea huku akizidisha kulia. Upande wa Stella hakuona sababu ya kusuka. Alinunua zake remba jeusi. Kesho ni kumbukumbu ya kifo cha mama yangu. Hatutafungua mgawa. Naomba pia usinipigie simu kwa sababu nitakuwa bize, Stella aliongea. Nitakuja pia kukupa pole. Usijisikie mpweke sana, Jose aliongea. Walikumbatiana kisha wakaingia hotelini kupata chakula. Mida ya usiku, Stella na Skola wakiwa wamelala walikumbatiana. Kuna kitu nataka nikuombe, nina uhakika utanipatia, Skola aliongea. Stella alijikuta kutikisa kichwa kwa ashiria atatimiza, bila kujua ni kitu gani ataombwa. Kulivyopambazuka asubuhi, Stella alikuwa wa kwanza kuamka. Kitu cha kwanza kufanya, aliandaa chakula sawa na alichokuwa anaandaa marehemu mama yake. Karibuni chai, Stella aliwakaribisha. Asante, Skora aliitikia huku macho yake yakiwa kwa ndugu yake. Bado alikuwa anakitafuta kitu kilichomchanganya Jose. Moyo wake ulikaa kuamini kama seksi waliofanya juzi kati ya hapo ndio chanzo cha Jose kuchanganyikiwa. Kwa nini haunywi chai? Badala yake unamtazama Skola? Sara aliuliza. Ni kwa sababu nampenda mdogo wangu. Ah, hapo unyama. Nikajua unataka kumuomba hilo lemba aliyojifunga kichwani, maana kwa kuomba vitu vyake uko vizuri. Ipo siku utakuja kuomba roho yake. Skora aliachia tabasamu. Basi wakiwa wanaendelea kupata chai, walisikia mungurumo wa gari. Skola alikuwa na pupa iliyopitiliza. Alitoka nje kushuhudia nani kaja. Mapigo ya moyo wake yalienda juu baada ya kumuona Jose akiwa na sekretari wake. Karibu, Skora aliongea. Tumekaribia shemeji, Jose alijitambulisha kabisa na moja kwa moja akiamini siku aliyokuwa anamtongoza mdogo wake alisikia. Shemeji? Ah, ndiyo, mimi ni shemeji yako. Karibu, Skora aliongea. Basi Jose pamoja na sekretari wake waliingia ndani. Alitoa heshima kwa Sara kisha akamkonyeza Stella. Ongeza vikombe vya chai kwa ajili ya wageni, Sara alimwagiza Skora, mhudumu wao wanaomkubali. Vikombe viliongozwa mezani. Baada ya kumaliza kunywa chai, wote kwa pamoja walishiriki ibada fupi. Karibu sana kwa wakati mwingine. Mmekuwa faraja sana kwetu. Kila mwaka huwa tunashirikiana peke yetu tu, ila ujio wenu leo umeongeza nguvu, Sara aliongea. Nafarijika sana kusikia hivi. Kwa sasa nitarejea kuniona hapa mara kwa mara, Jose aliongea huku akimtazama Stella. Sara aliachia tu tabasamu. Alipatiwa kibunda cha pesa kama pole na shukrani kwa kumtunza Stella. Twende kwenye kaburi la mama mimi na wewe. Alikuwa anapenda maziwa, chapati, ni lazima tumpelekee. Shangazi atabakia hapa kulinda nyumba, Skora aliongea. Stella hakuwa na ubishi. Kwa pamoja walielekea kwenye kaburi la mama yao wakiwa wamebeba chapati na chai ya maziwa. Kuna kitu nilitaka kukuomba na mimi utanipatia, Stella aliongea huku akiweka chai kwenye kikombe. Niombe hicho kitu, mimi hapa ninakupatia. Kweli? Ndiyo, naongea mbele ya kaburi la marehemu mama. Sawa, acha kwanza tumhudumie chai mama yetu kipenzi, kisha tutazungumza, Skola aliongea. Kuna namna moyo wa Stella ulianza kwenda mbio. Ninaamini dada yangu hutaniomba kitu kilipo nje ya uwezo wangu. Sielewi kwa nini nakuwa na hofu, Stella alijisemea ndani ya moyo wake. Basi baada ya zoezi la kumpa chai mama yao kuisha, walinawa mikono kwanza. Stella, nampenda Jose, sio wa kampuni la Didang. Naomba uniachie tafadhali. Na leo mmeshakutana kimwili, lakini hiyo sio kitu kwangu. Mimi na wewe tunachangia vitu vingi sana, Skola aliongea. Mbwa wewe, unamaanisha hicho unachokisema? Ndiyo Stella. Hapana, siwezi kuchangia mwanaume mmoja na wewe. Hata kwa mchepuko wake tu siwezi kukuruhusu. Nipo tayari kukupa figo zangu zote, lakini sio kuchangia mashine. Unaongea hivi ni kwa sababu ni CEO wa kampuni la Didang? Tangu lini unapenda vitu vizuri? Siku zote huwa unaniachia. Leo imekuwaje utake kujimilikisha peke yako? Skora aliongea ukiwa kakunja ndita kabisa. Aliona ni haki yake kupewa kila kitu anachoomba. Wewe ni dada yangu, lakini nitakwambia ukweli. Ukweli upi? Nakupenda sana, lakini sitakupatia Jose, ingawa bado sijamweka kihivyo ndani ya moyo wangu, lakini mimi sitaweza kuchangia mwanaume na wewe. Stella alionyesha msimamo wake kisha kaondoka zake. Kwa mara ya kwanza kabisa, Skora alisikia uchungu mkali baada ya mdogo wake kumkatalia. Alijikuta akidondosha machozi bila kukoma. Upande mwingine, Jose akiwa ofisini kwake alijikuta kitabasamu peke yake kila akimkumbuka Stella. Ana uzuri wa kipekee. Nafikiria kumuoa kabla sijaona mwanamke mwingine. Sekretari wake Alijitia asikii maneno anayoambiwa. Naongea na wewe au unaonea wivu? Yule binti mwingine anaonekana kukupenda wewe na utajiri wako. Sekretari alifunguka. Ananipenda mimi na utajiri wangu? Unamwongelea Skola? Ndio, au wewe hujaligundua hilo? Ni binti anayependa vitu vizuri kupita maelezo. Kama nitampa nafasi katika moyo wangu, atapenda pesa zangu kuliko mimi. Naomba usimuongelee, endelea kufanya kazi niliyokupatia. Jose aliongea. Upande wa Stella hakufika nyumbani kwao. Badala yake alienda kwenye baa moja choka mbaya, akaagiza zake bia tatu. Alihitaji kulewa japo kidogo tu. Hakika Stella ni mbwa mwitu. Anaweza kuniomba mwanaume niliyekwisha tembea naye? Yaani anapata wapi ujasiri wa kuniomba kitu kama hicho? Au kachanganyikiwa? Stella alijiuliza huku machozi yakimdondoka. Anampenda sana dada yake kupita kiasi, lakini kwa ile analoomba ni upuuzi mtupu. Kwa vyovyote vile aweze kutimiza hitaji la moyo wake. Baada ya kumaliza zake bia tatu, alilipia pesa kisha akaondoka akiwa anatembea taratibu. Siku zote akilewa kidogo tu, mwendo wake hutembea hubadilika. Kwa kifupi, hujiona mrembo kuliko wanawake wote duniani. Na mbaya zaidi, huwa huchukulia wanaume wote poa. Kila mwanaume aliyepishana naye alimtukana bila kujali mwonekano wake. Mna nini cha kunieleza pisi kama mimi? Kuna watu tuliumbwa bwana, kiasi kwamba hata nzi tu wanaogopa kutusogelea. Naongea ukweli, mimi sio kwamba najisifia. Stella aliongea huku akiachia tabasamu. Mwendo wake wa taratibu ulimfikisha paka kwenye kampuni la Didang. Ingawa amelewa, lakini alijikuta akimkumbuka Bibi Jose. Ndio alisema nikifika mahali hapa nijieleze, watanipeleka mahali ninapoishi. Stella aliongea peke yake kisha akasogea mlangoni. Sura ya mlinzi iliyokunjana ilimtisha. Alitega mgongo aondoke, lakini alizuiliwa. Unawezaje kuondoka bila kuzungumza shida yako? Fanya haraka kuongea, vinginevyo nitakuhesabu kama mhalifu aliyekuja hapa kusoma ramani. Mlinzi alikuza mambo. Stella kusikia hivyo aliogopa zaidi. Aligeuka akiwa anatetemeka. Namuulizia bibi yake Jose. Bibi yake Jose? Yaani wewe huyo unamtafuta bibi yake Jose? Ah, unataka kazi za ndani si ndio? Mlinzi aliuliza. Stella alitikisa kichwa kuashiria ndio. Moja kwa moja simu ilipigwa mapokezi. Dakika 5 hazikupita, dereva wa familia alikuja kumchukua. Kutokana na pombe alizokunywa, alijikuta kijisi yupo ndani ya ndege. Wacha aanze kupiga kelele. Dereva alijikuta kicheka. Hakuwa na namna zaidi ya kuongeza kasi ya gari. Bibi Jose aliandaa sherehe ndogo kwa ajili ya Stella. Kila kitu alifanya haraka haraka. Vyote hivi ni kwa ajili yangu? Stella aliuliza. Karibu sana. Jisikie huru, vyote vyako. Kweli? Bibi Jose alitikisa kichwa chake kuashiria ndio. Basi Stella alikusanya nguvu, akaanza kula kama anafukuzwa hivi. Kutokana na wenge la pombe, alijikuta akimuona Skora akivuta sahani ya chakula. Walai nina dada mshenzi. Embu achia hiyo sahani. Stella alifoka. Kutokana na wenge la Skora, akuachia sahani, badala yake alikimbia. Acha anze kumfukuza mtu hewa. Ukinywa pombe ndo nakuwa hivi? Bibi Jose alijiuliza huku akimrekodi. Stella ni kufukuza tu mtu hewa. Mwisho wa siku aliingia chumbani kwa Jose. Aliisha kukodoa macho baada ya kukutana na bonge la picha akiwa ukutani. Picha yangu inafuata nini humu? Stella alijiuliza huku akigeuka kuna kule. Anachia tabasamu baada ya kuona kitanda kilikuwa ni kikubwa na kinachovutia ukilinganisha na anacholalia yeye. Alisogea taratibu akaanza kukipapasa, tamaa ya kukilalia ilimwijia. Alipanda kitandani. Dakika 5 zilikuwa ni nyingi kwake. Alianza kukoroma. Hakuna haja kumwamsha. Huenda hii ndio njia pekee ya Jose kujitoalia mke, bibi alijisemea, kisha akarudisha mlango. Upande wa Skora akiwa chumbani, alishika kioo akajitazama. Aliweza kuona uzuri wake ipasavyo. Akarudisha kioo kisha kalala. Hakutaka kuharibu siku muhimu ya kumbukumbu ya kifo cha mama yake. Machozi ilimtiririka japokuwa alikuwa amelala. Ni kitu gani kinamuumiza huyu? Sara alijiuliza baada ya kuingia chumbani kwa Skola. Alikigeuka kioo kilichokuwa mezani. Una haja kujiangalia kwenye kioo mara kwa mara. Wewe ni mzuri na unavutia kuliko hata Stella. Sara aliongea kisha akamfunika shuka vizuri. Hakuona sababu ya kuendelea kukaa hapa, aliondoka. Upande wa Jose, baada ya masaa ya kazi kuisha, alielekea nyumbani. Alishindwa kuelewa kwa nini bibi yake anamtazama kwa macho ya aibu. Huyu sikazeeka kabisa. Kwa nini anakuwa na chembechembe za aibu hivi?
Jose alijiuliza, kisha akaelekea zake chumbani kwake. Hakuona hata sababu ya kumsalimia mtu mwenye aibu. Ile anaingia chumbani kwake, alishtuka baada ya kumuona Stella amelala. Ndipo alipata kuelewa kwa nini bibi yake anamtazama kwa macho ya aibu. Vile Stella hajui sasa kulala, alijichanua miguu yake huku na kule. Chupi yake mpya ilikuwa inaonekana hadharani. Jose alihitaji kuvunga oni, lakini uvumilivu ulimshinda. Alisogea karibu, akaanza kushangaa chupi ya Stella. Hakuishia hapo, alinyosha mkono wake, akaanza kuishikashika. Kadri alivyozidi uchokozi, ndivyo alizidi kumpandishia mizuka mwenyewe. Uvumilivu ulimshinda, alivua nguo zake zote, akabakia mtupu. Hakuishia hapo, alianza kumvua chupi Stella taratibu. Akishtuka aliacha, akiendelea kukoroma na yeye aliendelea. Taratibu alianza kupambana na kupenyeza mashine yake. Ilipozama tu, hakutaka kujua Stella ataamka au ataendelea kulala. Stella wala kufurukuta, aliamini yupo ndotoni, hivyo aliendelea kusikiliza namna mashine inavyomchapa. Skola! Stella alipiga kelele baada ya kufumbua macho na kumkuta Jose akila mzigo. Siku zote kwenye hatari huwa anamkumbuka dada yake. Jose alijitoa haraka, Stella alizidisha kelele. Kuona hivi, alifungua drawer iliyojaa pete na mikufu ya dhahabu akampatia. Nini mwanaume? Unanipatia hivi vitu kunidanganya akili yangu ili nisipige kelele kuwa unanibaka? Yaani umenitoa kwetu kisha unanileta chumbani kwako. Wewe ulisema unanipeleka saluni kutengeneza nywele. Hapa ndio saluni? Stella alikuza maneno. Hakuwa akikumbuka amefikaje mahali hapa. Nisamehe. Naomba uchukue hivi vitu vya thamani. Siku zote nikikupatia zawadi zangu huwa unagawa. Tafadhali sana, naomba usije kuzigawa. Jose aliongea vitu vingine badala ya kujibu malalamiko anayopatiwa. Alimsogelea taratibu akamkumbatia. Nakupenda, sio kukupenda tu. Nitakuoa, hivyo hauna haja ya kuumia moyo wako ukihisi kama nakuchezea hivi. Kweli unanipenda mimi kiasi cha kunifikiria kunioa? Ndio. Mwanaume una mambo wewe. Stella aliongea akiwa katulia kifuani. Basi usiku wake wote aliutumia kwa hii familia. Bibi na Jose walionekana kumpenda sana. Alifarijika ndani ya moyo wake kuona na bahati ya kupendeka kirahisi namna hii. Kulivyopambazuka asubuhi saa 11 juu ya alama, aliamka akatuliza zake mashine. Alifanya chap chapu, ni kama alikuwa anajiondelea yeye amzake. Hakujali kuhusu Jose kufika kileleni au la. Baada ya kumaliza, aliingia bafuni akajisafisha na si kuoga. Ile anataka kuondoka tu, aliona kama hajamtendea haki Jose. Alimuhimiza atoke kitandani. Kazi zake za chap chapu, akatandika kitanda kama na ugomvi hivi. Baada ya kumaliza, alichukua kidekio akaanza kudeki nyumba yote. Kila sehemu alihakikisha kuko safi. Hakutaka kupongezwa, aliondoka kwa kukimbia. Ni jukumu lake kuhakikisha kuwa wateja wanaokuja kwenye mgahawa wao wanakula. Skola mambo, alimsalimia dada yake. Cha ajabu hakuitikiwa. Hakuona sababu ya kusubiri jibu. Alikaa jikoni akaanza kuamua ngano. Ni kitu gani hicho umemnyima dada yako? Kanuna huyo, sina uhakika kama wateja watarudi kesho. Sara aliuliza. Bila shaka atakuwa na mambo yake, sihusiki kabisa. Hapana, kuna kitu utakuwa umemnyima. Yule mwanaume aliyekuja kushiriki na sisi kumbukumbu ya msiba wa mama ni mpenzi wangu. Walikuwa wawili. Unaongelea mwanaume yupi? Aliyekuwa ananukia marashi kupita hata kiwanda cha kuzalisha perfume. Oh, yule handsome boy ndio. Kwa nini unaniambia habari zake? Skora kaniomba nimpatie huyo mwanaume. Nadhani ndio sababu ya yeye kununa, kwa sababu nimekataa. Sara alipariwa mate kwa habari alizoambiwa. Yaani Skora bandidu kafikia huko. Kawa ombaomba hadi wanaume za watu. Kabla Stella hajajibu chochote, Skora alifika akiwa na oda ya mteja. Kwani ni ajabu kuwa ombaomba wa wanaume za watu? Aliuliza akiwa kakunja sura yake. Ni ajabu, mrembo kama wewe huwezi kufanya vitu kama hivi. Kuna namna naona kama unajizalilisha sana. Sara aliongea. Skora aliachia tabasamu, kisha akaweka tray kubeba oda za wateja mezani. Unamaanisha nini kuweka tray ya kubeba oda za wateja mezani? Sara aliuliza. Sitakanyaga kwenye huu mgahawa mpaka pale Stella atakapotimiza ombi langu, alitishia. Vipi akikupatia huyo mwanaume, utaacha kuwa ombaomba wa vitu vyake? Au ndio utakuwa mwanzo wa kuomba hadi figo zake? Wewe mtoto na balaa, hakika huna tofauti na marehemu baba yenu. Hivi umewahi kujiuliza kwa nini hatujawahi kufanya sherehe ya kumbukumbu ya kifo cha baba yenu? Ni kwa sababu alikuwa na tamaa kama zako. Alipenda kumuomba mama yako vitu vidogo vidogo.
Siku moja alimuomba figo, sababu ya upofu wa mapenzi yako alitoa. Hakuishia hapo, alikuja kuomba figo aliyobakia. Mama yenu alikataa, ndipo baba yenu alifanya mauaji, kisha na yeye akajiua. Naomba usije kuwa na tabia kama za marehemu kaka yangu, Sara aliongea. Unaamua kuzungumza dhambi za baba yangu kisa nimemwomba Stella niachie mwanaume? Mdogo wangu si mtu wa kupenda vitu vizuri. Sasa naanza kupata picha. Wewe ndio umempanga Stella nifanyie roho mbaya, Skola aliongea kisha kaondoka. Mrudishe dada yako ahudumie wateja. Hapa ni kazi, hatuki kudekeza hasira zake, Sara aliongea. Kabla ya kutuleta hapa mgawani, nina uhakika alikuwa anauza, Stella aliongea. Marehemu mama yenu ndo alikuwa anamsaidia. Bila yeye mambo yalikuwa yaendi vizuri. Mwache aende. Siku ya leo nitafanya kazi mbili. Kazi yako itakuwa ni kuhakikisha tu haviungui pindi nitakapokuwa nahudumia wateja, Skora aliongea kisha akabeba tray ya oda za wateja. Alienda kurudia kuuliza kwa mara nyingine kitu gani kilikuwa kinatakiwa. Sara alijikuta akiumia kwa namna Stella anavyokuwa anateseka. Bahati nzuri Jose alifika. Hakuwa na ratiba kwenda kazini siku ya leo, hivyo aligeuka kuwa mhudumu. Wacha mgawa ufurike baada ya kujua CEO wa kampuni Didang yuko hapa. Sara alifurahi na hata akajikuta na msahau Skola ndani ya sekunde tu. Skola akiwa amejificha kwenye mti uliopo karibu na mgawa wao, machozi ya uchungu yalimtiririka baada ya kuona kazi zinaenda bila kutegemewa yeye. Kuna hasira ilimujia, aliondoka kwa hasira akielekea baharini. Alijihitaji kufa na si kingine. Bahari, Stella kaninyima haki yangu ya msingi. Kichaa huyo ana roho mbaya sana. Nahitaji kufa ndani yako. Naomba unipokee na si kunitupa, Skola aliongea kisha akaanza kupiga hatua taratibu. Roho ya mauti iliuziba ufahamu wake, hivyo bila kufikiri mara mbili mbili aliingia ndani ya bahari. Wasamaria wema walifanikiwa kumuona, waliwahi kumsaidia kisha wakamtelekeza nchi kavu. Baada kama ya nusu saa hivi alirejesha fahamu zake. Alianza kukohoa mfululizo kama ana akili nzuri. Nitauchoma mgahawa wa jiwe la dhahabu, nataka wote tuingie maumivu, Skora alijisemea kisha akaendelea kulala chini. Mida ya saa 1 jioni, Sara alifunga mgahawa. Tunashukuru kwa msaada wako, Stella alimwambia Jose huku akimpatia shilingi 3,000. Hii ni ya nini? Ni malipo kwa wafanyakazi wa siku nzima. Usiniambie ni ndogo mbwa wewe. Hapana, nashukuru, Jose alikataa. Mimi naenda zangu nyumbani. Hiyo 3,000 hakikisha naitumia. Wewe ni mwanamke bwana, utajua ni kwa namna gani utafanya uitumie, Sara aliongea kwa kunong'ona. Nitamlazimishaje sasa aimtumie? Au ninunue pakiti la kondomu tukatumie wote, Stella aliongea kwa kunong'ona. Sara alimsukuma kwa pumba aliyozungumza. Kama si Jose kumdaka basi angedondoka apasue kichwa. Sasa mbona unaondoka bila kunijibu? Stella alipaza sauti. Sara kuhangaika naye aliongoza mwendo tu. Hii 3,000 si umekataa kuitumia? Basi mimi hapa nimependekeza ninunue pakiti la kondomu tutumie wote, lakini kaishia kunisukuma tu. Jose aliachia tabasamu kwa upuzi anaozungumza Stella. Basi kwa pamoja waliingia kwenye gari wakaondoka. Hawakwenda nyumbani, badala yake waliingia hoteli moja kwa ajili ya kulala. Katikati ya usingizi, Stella alijikuta akilia. Moyo wake ulikuwa unauma bila sababu ya msingi. Jose alitaka kumwamsha lakini alimwachia. Kulivyopambazuka asubuhi, Stella alikuwa wa kwanza kuamka. Hakutaka hata kumsemesha mpenzi wake. Akili yake ilimtuma aende kwenye mgao wa jiwe la dhahabu, hivyo alitembelea haraka haraka kama anafukuzwa. Moyo wake ulilipuka kwa mshtuko baada ya kushuhudia mgao wao unateketea kwa moto. Alizidi kuugua kwa maumivu baada ya kushuhudia Skora akiwa kashika kijinga cha moto, kumaanisha yeye ndiyo kawasha. Skora! Stella alipaza sauti yake. Skora aligeuka akiwa ana hofu wala nini. Abe Stella, Skora aliitika kisha akakitupa kijinga cha moto chini. Stella alikusanya nguvu, alipohakikisha yupo fiti, alitembea taratibu mpaka alipomfikia dada yake. Hakuwa akifikiri kama ipo siku ataachia ngumi kwenye uso wa dada yake, ila siku ya leo alifanya hivyo. Mbwa wewe, naomba kusikia kupitia kwenye kinywa chako. Kwa nini umechoma mgawa uliokukuza? Kwa nini umesahau kama huu mgawa ndio unakuweka mjini? Stella alifoka. Baada ya kuzila kutoa huduma kwenye huu mgawa, nilitarajiwa kupigiwa magoti. Cha ajabu, hakuna hata mtu mmoja aliyesubutu kunirudisha nyuma.
Kwa hiyo umechoma mgahawa kwa sababu tu hujabembelezwa baada ya kuamua kuondoka? Hapana, nimechoma huu mgahawa kwa sababu ya choyo yako. Nitaendelea kuharibu kila kitu nachoamini kitakuletea maumivu mpaka pale moyo wako utakapoamua kunikabidhi kitu nilichokuomba. Huu mgahawa ulichoma ni wa shangazi na sio wangu. Kwa nini umeamua kumuumiza shangazi? Skora alikaa kimya, kitendo cha kuulizwa swali badala ya kupatiwa hakika kuwa ataachiwa Jose ikilimkwaza. Taratibu alikunja ngumi yake bila kufikiri mara mbili, aliachia ikampasua ripsi mdomo wake, damu zikaanza kuchuruzika. Stella kuona damu alisikia hasira isiyokuwa na kifani. Walianza kupigana, kila mmoja alionyesha kuchukizwa na mwenzie. Kadri walivyozidi kuvutana ndivyo walizidi kusogea kwenye moto. Ilibaki hatua 7 tu wote waingie kwenye moto. Bahati nzuri Jose alifika. Kitendo cha Skora kumuona Jose, alianza kumvuta mdogo wake kwenye moto. Lengo lake lilikuwa ni wafe wote kwenye moto. Ni kitu gani hiki kinaendelea? Jose alifoka huku akiwaachanisha. Ni mwanaume huyu tena mwenye nguvu zake, aliweza kuwasogeza wote sehemu salama. Stella ni kulia tu, hasa aliposhuhudia mgahawa wao ukizidi kuteketea. Muda si mrefu shangazi atakuja hapa. Naomba uniambie na utueleze ni kitu gani na kwa nini uchome mgahawa kisa tu nimekataa kuwa mhudumu kama zamani. Skora alimgeuzia kibao mdogo wake. Wala usijali juu ya mdomo, hauwezi kukosa maneno ya kumweleza. Stella aliongea kwa ufupi, ni wazi kabisa hakutaka kelele. Umechoma mgahawa? Jose alimuuliza kwa mshangao. Nenda ukajiandae uende kazini. Endapo nitahitaji msaada wako nitakutafuta, Stella alijibu huku akimpa ishara kuwa hajafanya hivyo. Jose aliondoka akiwa anaumiza kichwa chake. Atawezaje kupoza moyo wa mwanamke anayempenda? Kitendo cha yeye tu kuondoka, shangazi yake alifika. Alidondosha kikapu chake kwa tukio analolionea. Unasubiri nini kupiga magoti na kuomba msamaha kwa ujinga uliofanya? Skora alizidi kumkandamiza mdogo wake. Magoti yake hayawezi kurudisha uhai wa mgahawa huu, shangazi aliongea, kisha akamshika mkono Stella aliyembakizia kesi. Ingia kwenye huo mgahawa, uteketee na vitu vilivyosalia, Sara alimtoa amri. Stella akiwa mwenye kujiamini alisimama kuliko amshuhudie shangazi yake akiumia moyo wake kisa makosa dada yake ni heri afe na si kingine. Aliongeza kasi kuelekea kwenye moto. Skora aliingiwa na huruma, alimkimbilia mdogo wake, alimshika miguu. Mbwa wewe, yani upo tayari kupoteza roho yako kisa makosa yangu, lakini sio kunipa CEO wa kampuni la Didang. Kwa nini usimwambie shangazi mimi ndio mhusika? Skora aliongea huku akiomboleza. Sara alijifuta machozi tu baada ya kusikia Skora akijieleza. Wenda yote ndio malipo ya ujinga aliyowahi kuyafanya kaka yangu kwa mama yao. Sina haja ya kuumia, shangazi aliongea, kisha akatega mgongo aondoke zake kurudi nyumbani. Skora na Stella walianza safari ya kurudi nyumbani. Kila mmoja alikuwa akikumbuka namna walivyokuwa wanaishi kwa upendo enzi za uhai wa mama yao. Ilikuwa ni tabia ya Skora kuomba kupunguziwa uji wa Stella. Kila kitu cha mdogo wake alikuwa naomba, na hii ndio ilikuwa aina yao ya kuishi. Wanafika nyumbani wakiwa wamechoka mwili na roho. Shangazi yao alikuwa akifagia uwanja. Alivunga kama hakuna kitu kilichoendelea. Kaa hapa, narudi muda si mrefu, Stella aliongea kisha kaondoka. Alihitaji kwenda kuonana na Jose. Kwa wakati huu alikuwa tayari kuolewa asubuhi kweupe, ili mradi tu shangazi yake apate mgahawa mpya. Isingekuwa rahisi kwa Jose kwenda ofisini ili hali mwanamke anayempenda yupo matatizoni. Alitoa pesa nyingi akanunua hoteli ya rafiki yake ya kike aliyekuwa na ratiba za kuhamia Kenya. Ilikuwa ni hoteli ya kishua sana kiasi kwamba hakukuwa na haja ya kufanya ukarabati zaidi ya kutoa neno Halfway Hoteli na kuandika neno jiwe la dhahabu hoteli. Upande wa Stella alifika nyumbani kwao Jose, lakini mlinzi alimpatia taarifa kuwa mtu huyu hayupo. Alienda ofisini nako hakumkuta pia. Atakuwa kaenda wapi huyu? Stella alijiuliza huku akishika simu yake ampigie Jose. Alijikuta akipata tabu ya kuipata namba yake kwa sababu hakuwa akikumbuka jinsi alivyoisevu. Bahati nzuri simu yake iliita. Mteja mwenye mbwa aliiona. Du, kumbe ndo alimsevu hivi, Stella alijisemea kisha kaiweka simu sikioni. Upo wapi? Nipo hapa karibu na ofisini kwako. Simama hapa hapo, kuna gari linakuja kukuchukua, Jose aliongea kisha kakata simu. Basi Stella aliendelea kusimama mpaka gari lilipofika. Alikaa kwenye kiti kisha akaanza kuwaza namna ya kujieleza kwa Jose ajengee mgahawa hata wenye chumba kidogo kama choo cha Mtanzania mwenye maisha ya chini kabisa.
Walitumia dakika 15 tu kufika sehemu alipokuwa Jose. Nini hiki? Stella alijiuliza huku akilikodolea neno lililoandika jiwe la dhahabu hoteli. Ni kwa ajili yako. Nimeumia kuona mgawa wenu umeteketea kwa moto. Naamini mahali hapa kutawapoza zaidi. Hao wahudumu wote watakuwa chini yenu. Mna uhuru wa kubadilisha wafani. Kabla Jose hajamaliza maneno yake, alishtuka mdomo wake unazibwa na mdomo wa Stella. Hawakujali macho ya watu, walianza kubadilishana mate. Kuanzia sasa mimi ni mke wako. Huna haja ya kutoa mahari wala huna haja ya kufikiri kuhusu harusi. Hivi ndivyo tumemalizana, Stella aliongea. Jose aliachia tabasamu kutokana na maneno aliyoambiwa. Isingekuwa rahisi kwa Stella kusimama hapa bila kumpa taarifa shangazi yake. Aliingia kwenye gari akataka endeshe ili hali hata ajui. Mume wangu, njoo uone hili gari. Naomba ufanye haraka. Jose aliingia kisha akamsihi Stella afunge macho. Stella alifanya hivyo. Bwana alijihisi kama yupo ndani ya nguo za wachawi, ila anafumbua macho yake tu alijipata yupo kwa shangazi yake. Shangazi na Skola, naomba wote mfanye chapu kuingia ndani ya gari. Stella aliwahamasisha kiasi cha kuwarushia mate. Waliingia wakiwa hawana haraka wala shobo ya kuuliza nini kinaendelea. Basi gari liliondolewa kwa mwendo ule ule mfano wa nyungo za kichawi. Walistajabu ya Musa baada ya kuona hoteli ya kishua imeandikwa jiwe la dhahabu. Hii ni mali yenu na ni zawadi yenu pia, Jose aliongea. Shangazi aliangua kilio cha furaha. Skora mzee wa matamaa alianza kuimagine jinsi anavyohudumia wateja matajiri. Alianza kuimagine jinsi wanaume wenye pesa wanavyomwangalia kwa macho ya matamanio. Baada ya wiki moja, Stella aliolewa kwa harusi ya kifahari. Mapambo yote aliyokuwa amevaa Skora aliomba. Hapana, naomba uniachie shela. Siwezi kwenda uchi mbele ya watu. Viatu chukua, nitatembea peku, Stella aliongea. Basi Skora alichukua vitu vyote akiwa mwenye tabasamu usoni. Siku zilizidi kwenda, kila mtu akiwa mwenye furaha. Hoteli hii ilikuwa inatembelewa na watu wasomi wasiojua Kiswahili, ili mlazimu Skora kwenda shule kusoma. Yani kwa jinsi alivyozaliwa Njuga, hoteli unaweza kusema yeye ndio mmiliki wa hii hoteli. Bibi Jose alifurahi kupita kiasi baada ya kujua Stella ni mjamzito. Tamaa yake ya kubeba mtoto ilikuwa juu sana. Hatimaye miezi 9 ilifika, Stella alijifungua watoto mapacha, watatu wote wakiwa wodini kumpa hongera. Skora aliingia bila hodi. Naomba unipe mtoto mmoja. He? Watu wote walimshangaa. Kwa pamoja walicheka, hata yeye pia alicheka. Ndugu msikilizaji, na huu ndio mwisho wa simulizi yetu fupi iitwayo Stella, na mtunzi akiwa ni yule yule Mark Laulian, na hapa ni Kijiji cha Hadithi. Asanteni na kwaherini.